Kuna watoto ambao wanaotoka katika mazingira magumu kabisa. Na kweli swala hili lipo, tunawashukuru.
Tumpendezeshe mtoto ili aweze kusoma, na tumefanya hivyo. Wewe ni kwa mara ya ngapi pengine unapokea zoezi hili la kuwaletea watoto uniform, ama ni zoezi la kwanza katika shule yako?
Ni mara yangu ya kwanza kabisa, lakini mara ya kwanza ni mkuu wa wilaya alikuja kuzindulia hapa. Ya kampeni ya uzinduzi ilifanyika hapa kwangu. Kwa hiyo kwa uzinduzi tuseme kwamba ni mara ya kwanza kupokea hizi sare za shule, vifaa na vifaa vingine vyote. Ni mara ya kwanza. Ndio.
Una watoto pengine ambao wana mazingira hayo ya kutokujiweza kwa maana ya kuvaa uniform?
Ninao. Tuliambiwa tuchukue tu wale wenye mazingira magumu zaidi, kwa sababu kwenye mazingira magumu zaidi wako wenye mazingira magumu, lakini wenye mazingira magumu zaidi. Tuliochukua hao wao kila darasa watoto 10 kwa darasa la kwanza, pili na la tatu. Tunaomba pengine zoezi hili lingepanuka liende mpaka madarasa ya juu.
Na kwa kauli yako ya mwisho sasa kupitia taasisi hii ama kituo hiki cha radio cha 103.3 CFM Radio, unasema neno gani?
Mimi ninawashukuru sana wa CFM Radio kaanzisha kampeni hii wakishirikiana na hawa CFM Radio. Kwa hiyo tunawashukuru na waendelee na kampeni hii.